Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big
Big Chawa.
What a session, cousin. What a day. Kwenye gitaa ni 20%. Big Chawa TZ. Tunawaimbia live on the PlanetBongo EastAfricaRadio. Sasa jana
Usizidi uwezo wema nao, usizidi uwezo
usizidi uwezo wema.
wema nao, usizidi uwezo.
True story. Jen, Jen. Wanasema thank you. Thank you. Thank you London. New York, see you next time. Sasa jana cousin 20% alishare na movie lake kwamba akaanza kufanyiwa fita kwenye game yake. Watu wakasema oh, sijui hataki ngoma zake zipigwe kwenye media yoyote ile. Niambie episode iliyofuata ushapiga tuzo 5 zile. Nilishare story na nilimsikia Mani Water na complain kwamba mliweza kutoa yenu mikoani na mkaenda Morogoro. Kwenda Morogoro sio kama kuna moment mnafunga speaker ukawa unataka mtonyo wako wewe, mkonja wako. Bwana hela yangu vipi ya show ushamaliza? Akamwambia subiri niweke speaker vitu vya thamani hivi then nitakulipa. Pale ndo ugomvi ukaanza, ukampatia maneno mabaya sana.
Bahati mbaya bwana, bahati mbaya kuna siku nyingine ni siku mbaya. Ya, sio siku zote zinakuwa ni siku nzuri, lakini watu wanachotakiwa kufahamu kwamba mimi sikuwa namdai Manuota pesa. Yeah, isipokuwa kuna uchonganishi ulitokea, ilikuwa naulizia pesa ya Afande Sele kwa sababu Afande Sele pia alishiriki kwenye hiyo show. Mimi na Manuota tunakutana studio, tunakutana sehemu yoyote, yeah, tunalipana tu.
So mlilipana.
Lakini mimi pia ndo nilipendekeza Afande Sele naye awepo katika hiyo show kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa naye kwa wakati huo. Alafu show inafanyika wapi? Morogoro. Yeah. Nikaona kwa nini nifanye show hapa without, nikapeleka proposal kwa Manuota kwamba unaonaje tukamshirikisha na brother katika swala hili. Akasema sio mbaya, lakini sina kiasi cha kutosha cha kumlipa.
Cha kumlipa
Nikamwambia mimi ninavyojua yule ni kama bro. Sasa ilipofika wakati ule bro akawa ananiulizia kwamba mimi nishamaliza bwana na nini na nini.
hela.
Sasa na mimi unajua nikawa nashindwa kujigawanya, unajua. Kabidi nimfuate nikamwambia Water, bwana iko hivi. Sielewi kama ilikuwa ni wakati anafunga speaker, lakini mimi nakumbuka tuliongea sehemu tofauti na mazingira ya ukumbini. Tulikuwa
So pale diplomasia ya 20 na Mani Water ndio ikaanza kuharibika.
hapana, yani pale ndio siku ambayo palipovuma uvumi kwamba mimi na Manuota tumegombana.
Baada hapo ikawaje 20?
Ila mimi sikutakaga tu kuzungumzia wala hata sijawahi hata nyinyi nafikiri leo ndo mnaweza mkafahamu kwamba eti Manuota na 20 ilikuwaje kuwaje, ilikuwa ni hivyo.
Wewe uongee wewe jamaa. Exclusive.
Cha kushangaza na cha ajabu, nikasikia siku ya tatu, nikasikia Afande Sele yuko town, yuko Kinondoni, anapiga simu, anaongea, niko mimi Alikiba, sijui nani, Manuota hapa mwanamuziki hapa hayupo, tupa kule. Sasa mimi nikaona hao, mimi nimegombana na mshikaji wangu kwa sababu yako wewe na uchonganishi wako. Yeah. Lakini mimi niliziua hizo vile vile pia niliziua, sijawahi kuzizungumzia. Ila nazizungumzia kwa sababu this is right time.
Baada ya kukosea hivyo Afande Sele bado mko poa au ushikaji umeshakufa?
Sisi ni washikaji, mimi ni rasta.
Mnakutana bado Morogoro siku ile ulivyoniambia kwa Morogoro mlikutana?
Hata kama unikuti na nywele. Yeye sasa hivi sio mtu wa kukaa sana Morogoro.
Yeah.
Yeah.
Ile mahusiano mazuri.
Lakini mawasiliano ni mazuri.
Ilikuuma sana ulipoona Afande anaongea town niko na Alikiba na wote wengine tupa kule, afu nilimpigania kwenye mtonyo wa show.
As a human being lazima niumie. Lakini mimi sikagi na uchafu, mimi ni kama bahari.
Unaongea.
Yeah.
Aha. Tidididin. Episode iliyofuata next ikawaje kwenye movie yako?
Baada ya tuzo ndio kama unavyosema tukafikia huko, na pale ndio CV zikaanza kufanyaje?
Yeah.
Kuharibiwa.
Kaanza 20 anakula mibangi, 20 amechanganyikiwa, 20 huwezi kumanage, 20 cheese.
Mimi nafikiri hata lile zengo lilikuwa linakuzwa na watu ambao wanauhofia sana umoja wetu, mimi na Manuota au either mimi na Afande Sele pia.
Unaona jamani, threat kwenye biashara.
Yeah, yani sisi mimi na Afande Sele, acha tu niwe mkweli. Mimi na Afande Sele watu wawili ni zaidi ya timu ya Fiesta. Nakwambia sikufichi.
Tupeleke mbele movie yetu 20.
Yeah.
Nini kikubwa kiliendelea baada ya mambo fita zimeenda tu tukaanza kudrop kudrop kudrop?
Imeendaenda mwisho wake sasa ndio Babangu akafariki
2000 na ngapi hiyo?
miaka 6 iliyopita.
Pole, ilikuwa ni 2014 hivi.
Yeah.
Kipindi Big Chawa yuko chuo mwaka wa pili.
Yeah. Nakumbuka nilikuwa niko kwenye tour fulani huko Kongo, ndio nikabidi nirudi wakati yuko na hali mbaya. Nikakatisha tour kuja huku, nikajaribu kumuuguza na kweli tukakaa naye kama miezi 6.
Akafariki.
Yeah, akafariki. Yeah, na wakati wote huo nilikuwa napambana mwenyewe na nikiziba masikio kutokana na vyote ninavyovisikia, ninavyotupiwa navyo. Kwa hiyo baada ya Mshua kufa, mimi nafikiri ndio ulikuwa wakati nilipojitoa kwenye mchezo.
Kwa nini uliamua kuacha kuwepo kwenye mchezo, kujitoa kwenye music baada ya mzee wako kufariki 20?
Kwa sababu mimi kule nyumbani ni big brother. Pamoja na kwamba mimi ni wa pili, lakini naweza nikasema mimi ni big brother na watu wengi wananitazama. Kwa hiyo niliona lazima kama nitajiweka bize tu na mambo yangu, familia itaharibika. Kwa sababu kaondoka mtu, ameondoka mtu mzito, mtu mkubwa ambaye pengo lake hata sasa mimi sijaweza kuliziba, lakini tayari watu wameshakubali na tayari watu washajua jinsi ya kuishi bila ya baba yao.
So 20, sababu kubwa ya wewe kupotea kabisa kwenye game, kutofanya vizuri, Mshua amechangia na watu wenye fitna pamoja na kutokuwa na ushikaji na Man Water.
Yeah. Mimi mwenyewe kunyamaza. Yeah. Kwa sababu mimi na Manota hatukuwa na serious problem. Yeah.
Moja yote ambao ni mashabiki zako wakubwa sana ni mama yake Big Chawa. What a mom. P.O. Box Masaki atakuwa ushwani saizi, sijui anacheza golf, cricket, tennis au sijui yuko kwenye jacuzzi anasikiliza rock and roll, pop house, funk.
Ah, kumbe Big Chawa ni toto la kishua.
True story. What a mom. Sasa mama anapenda sana bata. Ila 20, mama ni mama hata kama milionea. Mama ni mama hata kama milionea.
Mama ni mama hata kama milionea.
Nyumbani nyumbani hata kama Masaki. True story. Mom, kwani upokei simu?
Halo.
Mom.
Hey.
You good?
Safi.
Jamani, najua tu kipindi upo karantini utakuwa una smile, unakula bata kwenye jacuzzi, kwenye gorofa, kwenye mashine yako ushuani.
Ah?
Uko live on PlanetBongo EastAfricaRadio, niko na 20% msanii wako unayempenda miaka mingi sana. Huyu hapa 20%, msalimie.
Hey.
Mama, shikamoo.
Baba, habari za huko?
Mungu anabariki, sijui huko nasikia unakula bata nini?
Tunashukuru ni njema bata kwa sana huku mayai kienyeji.
Mam.
Hey.
Saizi 20 hafanyi vizuri, usikii sana nyimbo zake, anasema wanambania sana. Naomba muombee, piga neno saizi lenye upako. 20 arudi kwenye game vizuri.
Hey. Nimwombee.
Saizi wanakusikia hapa.
Ninakubariki kwa jina takatifu lipitalo majina yote. Ee Mungu wa uzima, bariki kinywa chake, bariki nyayo zake, bariki fahamu zake, bariki akili zake. Katika jina la Yesu Kristo ali hai. Kila roho ya adui ikapate kushindwa na kuteketea. Kila namna za adui zinazojiinua zikapate kushindwa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Neema yako imfunike katika jina la Yesu Kristo na mwacha mikononi mwako. Amen.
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 Mom,
A prayer.
I'll be back soon at Masaki. 20.
Yeah.
Naye atafitna tena baada ya sala kama hii.
We. Hiyo ni zaidi ya marehemu Rukatare.
True story.
Big Chawa niko kundi.
Jamani. Kazi usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo, na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.